Mwechiza bange mwabetera matoho bange mwakoko abange mwanene utuyanda geto twagete tunigeje tumwa baba ene bakoshe geki utwaho yayo ndo mwanene imwe akuna mala. Jamani, nipende kuwashukuru kwanza kwa kuja. Nataka niongee kwa kifupi tu, mwende mkapate burudani yenu ya mpira wa Yanga na Simba. Najua kwamba hapa kuna wananchi na kuna watu wanaotoka Msimbazi wanaita Simba nguvu moja, si ndio bwana? Ehe, sasa mimi nisiwachukulie muda mrefu sana. Ninachotaka kuwaambia tu kwamba kwanza nijitambulishe kwamba mimi naitwa Gombo Samandito Gombo, ni mzaliwa wa Mwanza. Mwanza ndio nyumbani kwetu. Sasa hivi niko hapa kwa ajili ya kuomba kura za urais. Mwanaume wa shoka aingie ulingoni kuhudumia Watanzania. Wangapi watamchagua mwanaume wa shoka Gombo Samandito aingie ulingoni aweze kuwahudumia? Wangapi? Mwanaume wa shoka huyu anakuja. Sasa mambo atakayoyafanyia huyu mwanaume wa shoka ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, chama cha wananchi CUF mkitupa ridhaa tarehe hiyo 29 mwezi Oktoba, mimi nikimaliza kuapishwa tu, kuanzia dakika hiyo matibabu na huduma za afya zitakuwa bure kwa watu wote, kuanzia Mwamashimba na mpaka Tanzania nzima. Hamna cha kwamba kuna mzee ataambiwa aende hapa au bima ya afya kwa wote au mama kalete kiwembe au sijui kafanye nini. Hiyo biashara tutaizika kuanzia ninapomaliza kuapishwa mimi. Na yasema hayo kwa sababu pesa ziko nyingi sana. Iko hii dhahabu nyeupe inachezewa chezewa, iko alimasi Mwadui pale inachezewa chezewa. Ukiendaenda pale mbele Sekenge pale utakuta madini ya dhahabu yapo tu ya kutosha. Hata nyaraja agondo na manyaraja mamunu na kwende era tunijene mweshene shoki. Zipo ng'ombe tunazo pesa, iko ardhi ya kutosha pesa. Tuna pesa nyingi ndugu zangu. Kwa hiyo kutoa huduma ya afya bure kwa Watanzania wote inawezekana, na Gombo Samandito akimaliza kuwapa anafuta hivyo vyote. Wazee watatibiwa bure, watoto watatibiwa bure, kina mama watajifungua bure, sijui askari atatibiwa bure, mwalimu atatibiwa bure, sijui yani kila mtu atafurahia matunda ya rasilimali ya nchi yake, kwa sababu nchi hii haijawahi kupata shida ya kuwa na pesa. Hilo ndugu zangu mlielewe, na wala huo sio utani. La pili, elimu niliyoambiwa hapa kwamba mna tatizo la elimu na nini, kama ni shule iko mbali, tutajenga na shule nyingine chini ya utawala wa Gombo, muweze kupata elimu yenu kwanza bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Na wale wanafunzi wengine ambao wako chuo kikuu wanakopeshwa, hakuna kukopeshwa. Mimi nimesoma Shinyanga sekondari pale, nilikuwa nasoma bure, narudishiwa mpaka nauli, narudi na nyumbani, napewa nauli nyingine, naenda na chakula nakula tu. Sasa leo hii kwa nini watu walipe? Kwa nini watu wachangishwe kujenga darasa wakati pamba wanalima na kodi wanalipa? Kwenye serikali ya CUF itakayoongozwa na Gombo Samandito, mkimpa ridhaa, hakutakuwa na michango yoyote ile, mara ya kuchangia shule, mara zahanati, mara kuchangia mwalimu wa kujitolea, mara kuchangia kujenga kituo cha polisi. Hiyo biashara haitakuwepo. Serikali itafanya hiyo kazi kwa sababu pesa ziko nyingi sana za kutosha. Jambo lingine ambalo lazima mlielewe, umeme huu hapa mwanzoni wakati wa Magufuli mliambiwa kwamba mtapewa umeme kwa 27,000. Sasa nawaambia mimi kwamba umeme huu utakufikia nyumbani kwako bure kabisa. TANESCO sijui leo akikuona umejenga nyumba anauleta umeme nyumbani kwako bure. Wewe utakachofanya ni kutafuta fundi wa kukufanyia tu, kukufungia vinyanya mle ndani, utakuwa ukinunua umeme polepole, ndo kanakatwa kasenti kadogo kakulipia nguzo, lakini umeme utakukuta nyumbani kwako ukiwa umekaa umetulia. Kwa ndugu zangu wana Mwamashimba, msihofu, chagueni CUF kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinawaahidi tu, Lakini hakiwezi kuwatendea, na kinawaahidi wakati vitendea kazi, Chama cha Mapinduzi ndicho kinachomiliki vitendea kazi. Kama ni pesa za kujenga mabarabara, tayari Chama cha Mapinduzi pesa hizo zipo, kinazimiliki. Lakini barabara ya kuja Mwamashimba haijengwi, ni kwa sababu tayari viongozi wa CCM hawawajali watu kutoka Mwamashimba, wamelewa madaraka, wala hawaoni, hawasikii, hawaambiwi. Wakitaka kuongea wala kuomba kura, wanawaletea malori huku Mwamashimba ili muende Igunga, muende mkawasikilize wanavyosema. Hujataka kupanda lori, unapandishwa lori, na lori hilo kupanda ni kinyume cha sheria. Hata polisi hawa wanajua, ila hawawakamati kwa sababu wale ndo wamewapa kazi. Kwa hiyo CUF ikiingia madarakani, hamna cha habari ya lori, na polisi watatimiza wajibu wao. Wakiona lori limebeba mtu lazima walikamate, na hao wa CCM wanabeba watu kwenye malori wanaanguka. Malori yamepindua watu mara nyingi tu hapa ya CCM. Tunajua kwamba yamepindua watu na tunajua hawatakuwa hawajaulizwa lolote, kwa sababu wenyewe ndio wenye serikali. Lingepindua lingine la Mayunga hapa, ungekiona cha mtema kuni. Lakini kwa sababu CCM amekuja na 2000 zao wakakubeba kwenye lori, ukaenda ukavunjika shingo pale ukafa, hakuna kujali, na hospitali hutibiwi, shauri yako. Kwanza na hospitali kwenyewe wanakuambia wao watatibu kisukari, figo na magonjwa labda ya moyo. Mengine wanakuachia wewe ukachole mamite ukasende mamitu nduru na mamisoma na mandoke mamikuruante umale wako yako yaka. Serikali gani hiyo? Tupilia mbali hiyo serikali. Chagua CUF uweze kupata hizo huduma bila matatizo. Sasa hivi wamewaletea mabomba ya maji huku kutoka Ziwa Victoria. Mabomba hayatoi maji. Sasa mabomba hayo wamekuja bamwengine kumshonisha nurukine. Wamekuja kuwalingishia maji. Kama kuna mabomba yapo yanatakiwa maji yatoke. Kama maji hayatoki basi kuna hela mahali fulani wamepiga. Serikali ya CCM ni ya mafisadi, inajali watu wenye pesa kuliko watu wa hali ya chini. Huwezi kuwa na barabara za namna hii wakati pesa zipo tena za kutosha. Tupeni uongozi CUF, hizi barabara zote mzione zikiwa na lami. Nawaambia hivyo kwa sababu pesa zipo. Hatuna tatizo la pesa ndugu zangu wa Tanzania, tuna tatizo la wizi, tuna tatizo la rushwa, tuna tatizo la ufisadi. Na ndio maana hata pesa zinakuja hapa zingine kwa ajili ya wazee. Badala ya mzee kupewa pesa, anaambiwa akalime kwanza barabara. Kwanza hiyo nguvu yenyewe ya kulima barabara anaitoa wapi mzee wa watu? Halafu anakwenda kuchimbishwa mitaro ndio apewe pesa. CUF tunasema hivi, mzee kuanzia miaka 60 na kuendelea atalipwa mshahara, posho, atalipwa mpaka kufa. Wako hawazidi milioni 3 hawa wazee Tanzania. Sisi tutawalipa posho kila mzee, wameitumikia nchi hii. Mzee kama huyu mwenye kofia huyu kaitumikia nchi tangu uhuru haujapatikana mpaka leo anaitumikia Tanzania. Halafu ndo anaambiwa kwenda kuchimba mtaro ndio aje apewe 20,000. Hii ni kudharauliana kwa hali ya juu. Mwanaume Gombo ya Samandito yuko hapa, hebu mpeni kura halafu muone kitakachofanyika. Wazee mtakula kwa mlija, pesa zipo, mtakula kuku kwa mlija wazee wangu, na wakina mama mtajifungua bila matatizo. Lingine niwaambie kwa nini nasema kwamba mtapata hivi vitu bure. Ukanda wote huu wa Usukumani wanalima pamba, lakini malalamiko yao yanafanana. Pamba bei ndogo, pamba sijui imekuwa hivi, imekuwa vile. Niwaambie tu, kipindi cha nyuma, hasa kipindi cha Nyerere, kulikuwa na jineri karibu kila mahali. Jineri ni kiwanda cha kuchakata pamba na viwanda vya kutengeneza nguo. Alipoondoka Nyerere, viwanda hivyo vyote vya nguo vikauzwa na jineri zote zikatelekezwa zikafa. Hamtegemei mtapata bei nzuri ya pamba kwa mtindo huu. Chama cha CUF kinawaahidi kwamba mkikiweka madarakani kitajenga jineri kila mahali, na zile zilizopo ambazo zinawezekana kufufuliwa zitafufuliwa ili ziweze kununua mazao yenu kwa bei ya juu, sio bei hii ambayo mnahangaika nayo. Na viwanda vya nguo vitajengwa na vingine kufufuliwa, na hivi vitakuwa ni mali ya serikali 100%, ili pesa itakayopatikana pale iweze kutoka na kwenda kuhudumia Watanzania kwa Haya mambo tunayosema yatatoka bure, yatatoka kwenye faida inayopatikana na uzalishaji utakaozalishwa na serikali, kutokana na viwanda, kutokana na jineli hizi zitakazokuwepo hapa, ni kutokana na madini yetu. Mkumbuke hata madini serikali itachimba, sio huu utaratibu wa kusema kwamba migodi yote imeuziwa wageni. Hapana, kuna migodi watakaochimba wageni wakijitokeza, lakini kwa sehemu kubwa serikali yenu itachimba. Tutatumia hata jeshi la kujenga taifa, tutawapa hela nyingi kabisa, matrilioni ya pesa, jeshi la kujenga taifa waweze kuchimba madini kwa ajili ya Watanzania na vijana wetu waweze kuajiriwa humo, viweze kujengwa viwanda, tutengeneze na magari yetu Tanzania kwa kupitia nguvu yetu wenyewe, tusitegemee kuombaomba, kwa sababu nguvu kazi tunayo na pesa tunayo. Kwa hiyo ukifika wakati huo, mkiniamini Gombo Samandito, mkanipa kura, haya nitayatekeleza ndugu zangu. Siongei masuala ya kuwapamba wala kuomba kura zenu kwa sababu tu nataka kura zenu. Kama ni kuahidiwa, mmeshaahidiwa sana. CCM siku zote inaendelea kuahidi mpaka na leo imewaahidi, inaendelea kuahidi kila inakokwenda, lakini inayo mamlaka ya kutoa pesa sasa, kwa sababu pesa ziko mfukoni. Lakini ikifika wakati mwingine wao wanachangisha pesa za kula milioni 86 wanakula mfukoni, halafu wanakuambia wewe mfanyakazi kwa kiburi kabisa, kula kwa urefu wa kamba yako, huna haja ya kuleta leta pesa huku, kuleni tu kwa urefu wa kamba yenu. Nawaambia ndugu zangu, sasa hivi wafanyakazi wa umma wameshakuwa kama miungu watu. Ukienda kupata huduma kwenye huduma za umma utafikiri unatafuta pepo, unatafuta roho, utakavyosumbuliwa. Serikali ya chama cha CUF ikiongozwa na Gombo, huduma zote mtazipata kwenye ngazi ya kata zote, na mtazipata bure kabisa. Hautahangaika wewe kwenda Igunga kwenda kutafuta cheti cha kuzaliwa. Hutahangaika wewe kwenda Igunga kwenda kutafuta kitu chochote, au kumtafuta afisa elimu au kumtafuta nani. Utapata huduma hizo kwenye kata. Tutaajiri watu wote wenye sifa za kuajiriwa, tuwalete kwenye kata, ili ninyi hata kama mvua imenyesha utatembea tu kwenda kwenye kata yako, utapata huduma unayoitaka. Hiyo ndiyo serikali ya CUF tunayotaka kuijenga. Na niwatake sana wananchi wenzangu, mniamini, niaminini ndugu zangu. Mimi sifanyi kazi ya kuwadanganya. Nikiwadanganya mniondoe mara moja, msisubirie, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba mamlaka ya rais, mamlaka yoyote Tanzania yanatokana na wananchi wenyewe. Ninyi ndio mlio na uwezo wa kumweka madarakani rais. Ninyi ndio mnaomwajiri rais, na ninyi ndio wenye uwezo wa kumtoa rais. Hakuna mtu mwingine mwenye uwezo wa kumtoa rais. Ninyi mtamweka rais madarakani na mtamtoa. Wakati huu rais aliyeko Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi chenyewe hawawatendei haki, wamewanyima haki siku nyingi. Sasa umefika wakati wa kuwaondoa madarakani. Tuwekeni sisi, mtupime na sisi kwa haya tunayoyazungumza. Sisi tunaahidi leo bila pesa, lakini tukiwa na pesa tutayafanya haya tunayoahidi. Lakini tukishindwa kuyafanya, msisite kutuondoa kabla hata ya muda haujaisha. Lalamikeni tu, andamaneni. Maandamano ni haki ya kila mtu. Muandamane kusema kwamba Gombo Samandito ulituahidi barabara hujatuwekea, ulituahidi matibabu bure hujatuletea. Gombo Samandito, ondoka kwenye madaraka. Mimi nitajiuzuru mara moja. Mimi siwezi kusema kwamba nitang'ang'ania, lakini ndugu zangu, wakati wa mabadiliko ni sasa. Na waombeni mbadilike, na wala msiwe waoga. Wafanyakazi wote wa Tanzania sisi tunasema tutawahudumia wote vizuri ili muweze kuwatumikia wananchi vizuri. Ninapozungumza wafanyakazi wote, nina maana ya wafanyakazi wote wa sekta ya umma. Tutawajengea nyumba, tutahakikisha hamkatwi mishahara yenu.